Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa Waislamu ambao mnatufuatilia kwa mara nyingine tena, inshallah tutatumia fursa hii katika kuelimishana na kuzinduana. Leo insha Allah taala nitatumia muda mchache, lakini nataka unisikilize kwa makini na usikilize kwa insafu. Na ewe Wahabi pia unayenisikiliza pia usikilize kwa kutaka kutambua haki. Insha Allah leo ambacho nitakufundisha na nitakujuza ni mwendelezo wa kuthibitisha hapa ubaya wa kundi hili la Kiwahabi na upotofu wao na jinsi mwenendo wao ulivyo. Mwenendo wao unatosha kukufahamisha wewe kwamba watu hawa si watu wa kuwafata na kuwaiga. Na miongoni mwa tabia zao au miongoni mwa mwenendo wao, mienendo yao ni kusema uongo, mbali na kuwa na ufahamu mbaya, mbali na kupotosha kwa makusudi, mbali na kukafirisha Waislamu wenzao, mbali na kudharau Waislamu wenzao na wanachuoni, mbali na kukurupuka kwao, lakini watu hawa pia ni waongo. Sasa leo insha Allahu taala jambo ambalo nitaenda kukuonyesha ni jambo la ajabu sana, najua litakuacha na maswali mengi, litakushangaza kwenye kundi hili. Nalo si jengine isipokuwa ni kukurupuka na kusema uongo na kuonyesha kwamba watu hawa huwa wanaharakia kama kawaida yao, kama tunavyowaona hivi, huwa wanaharakia katika jambo ambalo hawalifahamu, lakini wanaharakia na kuingia na kuvuruga na kuwapotosha watu kwa makusudi, na halafu wao wanaendelea kusonga mbele huku wakijipamba kwa majina mazuri mazuri kwamba wao ndo masalafi, kwamba wao ndo ansar sunna, kwamba wao ndo ahlu sunna, ilhali majina hayo na vitendo vyao ni mbali mbali. Sasa leo tufungue kitabu kinachoitwa Sharhu Nadhmil Waraqat, ambacho hiki ni kitabu cha Sheikh Ibn Uthaymin, mmoja katika mashekhe wa Kiwahabi. Sasa huyu ni mwalimu wa mawahabi hawa ambao wanatufanyia vurugu katika miji yetu na mitaa yetu sehemu mbalimbali. Huyu ndo mwalimu wao. Alafu sasa tumsikilize huyu mwalimu wao, alafu utaniambia unasemaje kuhusu hawa walioko mitaani kwetu, ikiwa huyu ndo mwalimu. Kitabu hiki Sharh Nadhmul Waraqat cha Ibn Uthaymin, ukifungua ukurasa wa 235 ndo utayapata haya ambayo mimi nitayasoma hapa. Tafuta kitabu hiki ili usije ukasema kwamba tumezusha. Kuna kitabu kinaitwa Al-Waraqat. Hiki kitabu kinachoitwa Al-Waraqat ni cha Imam Al-Haramain Al-Juwaini cha Usulul Fiqh. Kitabu kizuri na walimu na wanasihi kitabu wakitafute, wafundishe wale wanafunzi ambao wanaanza kujifunza katika Usulul Fiqh. Hiki ni kitabu Al-Waraqat, na Al-Imam Al-Imriti yeye sasa akaja akaandika Nadhmul Waraqat, akapita kwa njia ya mashairi akizungumza ile ile Usulul Fiqh ambayo Imam Al-Haramain Al-Juwaini alizungumza kwa njia ya kawaida. Sasa hii Nadhmul Waraqat cha Al-Imriti rahimahullah ndiyo iliyokuja kushereheshwa na nani? Ibn Uthaymin. Sasa ndani ya kitabu hiki Sheikh Al-Imriti, ambapo sikilizeni vizuri, sikilizeni vizuri, huyu Imam Al-Haramain Al-Juwaini ni Ash'ari na huyu Al-Imriti ni Ash'ari. Hawa ni Ash'ari, wana itikadi kama yetu sisi, maana itikadi yetu sisi masufi, akida yetu ndo maana yake, akida ya Ash'ari ambayo imechimbuka kwa Abul Hasan Al-Ash'ari, itikadi sahihi iliyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio huu uchafu wa Kiwahabi, kufru na Mungu wa mtu na tafran, vurugu vurugu katika akida. Sasa hapa Ibn Uthaymin anasherehesha kitabu cha Muash'ari, kitabu cha mtu ambaye ana aqida isiyokuwa ya Kiwahabi, anasherehesha. Na humo ndani ndio utaona anavyo sometimes anavyomvuruga vuruga pinda kukosoa kosoa, hata ukija katika beti hizi. Sasa kitu cha ajabu hapa ambacho nataka nikuonyeshe, Ibn Uthaymin anasherehesha kitabu cha Muash'ari, lakini jambo la kusikitisha ni kwamba kumbe Ibn Uthaymin hata aqida ya Kiash'aria haijui, ile aqida yetu pia haijui, wala hajui kwamba huyo Al-Imriti anaye sijui hata ikoje maana yake. Hebu tuende kwanza tuone, alafu wewe ndo tutakaa mimi na wewe tutafakari jambo hili likoje. Maana hiki kitu kilichofanyika hapa alichokifanya Ibn Uthaymin, utasema sijui alivuta bangi au tu uzima wake ulikuwa unamjia vibaya. Maana huyu mlevi hawezi kufanya vitu kama hivi. Anasherehesha kitabu cha Ash'ari, halafu anamsingizia uongo hapo hapo, huku anasherehesha maneno yake. Sasa ukisoma katika beti ya 203, 204, 205 utakuta anasema hivi Al-Imriti, utakuta anasema wa fi usuli dini dhal wajhu mtana, kwenye kitabu chake hicho sharhu kitabu chake hicho Nadhmul Waraqat, ambacho sharhu Nadhmul Waraqat ndio kilichokuja kushereheshwa na Ibn Uthaymin. Anasema wa fi usuli dini dhal wajhu mtana idh fihi taswibu li arbabil bid'a min an-nasara haythu kufran thallathu wazaimina annahum lam yub'athu au la yarawna rabbahum bil ain kadha al majus fi iddi'a al aslain. Sasa haya ni maneno ambayo alikuwa huu ni mlango wa ijtihad akiyasherehesha Ibn Uthaymin, lakini kifupi. Sasa angalia katika hii beti ya 205 ambapo Sheikh Al-Imriti aliposema au la yarawna rabbahum bil ain kadha al-majusu fi iddi'a al-aslain, anawarudi kwamba si wenye kufanya jitihadi. Hii haitwi jitihadi. Wale ambao wanasema kwamba hataonekana Allah subhanahu wa ta'ala, hawatomuona Allah kwa macho siku ya Kiyama, kwamba Allah hataonekana kwa macho siku ya Kiyama. Hawa hii si jitihadi, huku ni kukosea moja kwa moja. Hawa hawaitwi mujtahidun. Sasa Ibn Uthaymin anasherehesha hapa chini, anasema chini ya maneno haya anasema alladhina qalu inna Allaha la yura bil aini, wale wanaosema kwamba Allah hataonekana kwa jicho, kal ashaira wa ghairihim, hal taqulu innahum mujtahidun fayakunu qawluhum inna Allaha la yura bil aini ijtihadan qad yusibu wa qad yukhti'u fayuqalu subhanallah hal haulai ijtahadu lam yajtahidu abadan. Walau, anasema law ijtahadu haqiqatan la'alimu ilma al-yaqin anna Allaha yura bil aini haqiqatan. Anasema na wale ambao wanasema Allah haonekani kwa jicho siku ya Kiyama ni kama vile Ashaira na wengineo. Hawa hawaambiwi kwamba wamejitahidi hivi, hawa wao wamejitahidi? La, hawa hawajajitahidi hata siku moja. Hii si jitihad, anasema Ibn Uthaymin. Hebu angalieni jamani, hizi si bangi hizi. Unasherehesha kitabu cha Ash'ari ambaye ni mkubwa wa Kiash'aria, halafu yeye ndo anakufundisha hapa itikadi, anakufundisha kwamba kuna watu huko wanakosea, wanasema Allah hataonekana, halafu wewe chini unaenda kwa mfano ule ule. Sasa hapa Ibn Uthaymin hajui kwamba hajui huyu mwenye kitabu nani au vipi. Sawa, itikadi ya Kiashaira tushajua hapa ndo wazi haijui, lakini huyu mtungaji ndo hamjui, mtungaji wa hiki kitabu. Sijui inafahamika jamani. Yaani huyu mtungaji wa kitabu hii itikadi anayoieleza yeye mwenyewe ni Muashari, halafu hapa chini huyu bwana anaungana na huyu kwenye hili kwamba kuna watu wanasema Mungu hataonekana, Allah hataonekana siku ya Kiyama. Anaungana naye, lakini anaungana naye anasema mfano watu hao ni kama Ashaira. Huyu Ibn Uthaymin anasema mfano watu hao ni kama Ashaira, lakini anasherehesha maneno ya Muashari hapa. Hawa Ashaira yenyewe ndo anasherehesha maneno yake kwenye kitabu chake.
Ambaye huyo anasema hivyo hivyo, au la yarauna rabbahum bil ain. Sahihi, ajabu, ajabu kubwa sana, na ni aibu. Inaonekana wazi kwamba hata zile mashiko ya ile itikadi ya Kiashaira hajaisoma. Wale Ashaira hajasoma itikadi zao, hajaisoma vizuri ile itikadi yao. Yeye anapopoa popoa tu. Wewe unasherehesha kitabu cha mtu ambaye ni Muashari, kasema maneno, halafu unachukua yale maneno, unatoa mfano, unatolea mfano yeye. Huyo mtu unasherehesha kitabu chake kapinga jambo, halafu wewe nawe unaungana naye katika kupinga, halafu unasema mfano waliopinga ni weye. Ah, kweli si bangi hizi jamani. Kwa hiyo hapa kazungumza uongo Ibn Uthaymin. Ashaira hatuna itikadi hiyo. Sisi tunaamini Allah Subhanahu wa Ta'ala ataonekana siku ya Kiyama, tunaamini kabisa. Kwa hiyo maneno haya ya Ibn Uthaymin katika kitabu chake hiki kwanza ni uongo. Ashaira hawana itikadi hii, inaonekana wazi ndo haijui itikadi yake Ashaira. Lakini jambo la kushangaza zaidi ambayo ni bangi kabisa ni kwamba huyu anayemsherehesha hichi kitabu ambaye ndo anamuunga mkono kwenye hili, huyu ni Muashari. Sasa vipi tena atatoa mfano hapa hapa? Basi angalau angekuwa ndo kishasaidiwa pale kujua, ajua la nasherehesha kitabu cha Muashari, kumbe na wao wana itikadi hii hii yangu. Lakini hapo hapo tena unaenda kusema mfano kama nyie. Ukisoma vitabu vya sasa, hajasoma hata vitabu basi vya kawaida, basi hata vitabu vya Kiashaira hajasoma huyu bwana. Hiki alichonacho ndo kishashindwa kujua huyu mtungaji nani. Lakini hata vitabu hivi tu tunavyowasomesha watoto wadogo sisi vya aqida, kama vile Jawharatu Tauhid ya Imamu Laqani, ndani yake anasemaje? Anasema ndani ya kitabu hiki Al-Imamu Laqani anasema wa minhu an yundhara bil absar lakin bila kaif wala inhisar. Sisi tunaamini kwamba Allah ataonekana lakini bila kaif, bila kaifia. Hatuna kama vile mahabi ataonekana, atakuwa katika upande huu, atakuwa na kipande hiki. Mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua vipi ataonekana, lakini hatusemi kwa kaifia na fulani. Lakini sisi tunathibitisha, sisi hatupingi kuonekana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wenzetu kama ibadhi wao wanapinga kuonekana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, lakini sisi hatupingi. Ukisoma vitabu vya kiaqida vya Kiashari, basi nasome Al-Iqtisadu fi al-I'tiqadi ya Imam Ghazali rahimahullah, na vitabu vingine vipo vingi. Kwa hiyo hapa lengo langu mimi kuonyesha haya maneno ya Ibn Uthaymin ni kuonyesha kwamba hawa watu wanapenda kukurupuka. Sasa huyu ni mwalimu, huyu ndo mwalimu mtu, ndo kakurupuka kama hivi, kazungumza uongo, kisha wasingizia watu hapa uongo, halafu anasherehesha kitabu, huyo anayemsherehesha kitabu chake hamjui, itikadi yenyewe ya Kiashaira haijui, vurugu. Halafu huyu ndo shekhe kabisa, ndo anategemewa sasa, anakurupuka kiasi hichi, anazulia tu watu uongo. Unasemaje kwa wahabi wa kawaida wa mtaani aliyosoma vitabu viwili akatia kitabu cha Miatul Hadith kwenye mfuko wake wa kanzu? Unasemaje? Atakuwa na vishindo kuliko hivi. Kwa hiyo hiki tunachokiona katika mitaa yetu, matusi, wakadharau watu, wakakashifu watu, mambo ya ikhtilafu, hawana uvumilivu, wanatukana, wanakufurisha watu, wanasingizia watu uongo. Haya ni mwenendo wa kila wahabi. Hawa mawahabi wapevu ndo hali yao kama hii. Sikwambii huyu wa mtaani. Kwa hiyo ndugu zangu, hawa si watu wa kuwafata. Hawa ni watu wa kukaa mbali nao kabisa, si watu wa kuwafata na watu wa kuwaepuka.